Paruba. Naomba makofi mengi sana kwa Abdul Majid Musa Nsekela. Hii ndio raha ya kuwa na CEO kijana. Sasa bosi wangu, baada ya kuongea, wewe ndio utatuletea na mkuu wa mkoa. Asante sana.
Nguvu kazi ya Watanzania kwa siku ya tarehe 13 mwezi wa 8 CRDB Marathon ambayo inakuja. Tunakushukuru sana sana, na hii ni heshima kubwa sana ambayo umetupa sisi. Na umesema kweli Dar es Salaam tuna mwamba, na mwamba ndio wewe. Na hizi ndio shughuli ambazo umesisitiza siku zote. Inaanza saa 11 alfajiri, inafunga saa 7 usiku siku inayofuata. Kwa msimu wa 4 ambao ni huu tunaozindua leo, marathon tunakusudia kuwa na washiriki wasiopungua 7,000. Hiyo ni takwimu ambayo tunayo. Mwaka jana tulikuwa na zaidi ya 6,000. Malengo yalikuwa ni 6,000, tukazidi 6,000. Mwaka huu tunatarajia kuwa na wakimbiaji washiriki 7,000. Tunajua kwa umuhimu wa jambo hili, kwa umuhimu wa kuguswa kwa jambo la afya katika mambo matatu ambayo nimeyataja, Watanzania wengi watajiandikisha ili waweze kuchangia. Hata kama ukimbii, kuchangia ni hiari na upendo. Kwa hiyo tunaomba mjitolee kwa kiasi cha kutumwa. Katika hili tumelenga kukusanya sio chini ya shilingi bilioni 2 ili zielekezwe katika maeneo ambayo nimeyataja. Eneo la tatu ambalo nilikuwa sijalitaja, naomba nilielezee kabisa kwa sababu ni muhimu sana. Maana sisi tunajali sana sana, tunajali sana muungano. Mwaka jana, mwaka juzi na mwaka mwingine tumejali JKCI na Ocean Road na CCBRT. Lakini mwaka huu tutakwenda vile vile kwenye visiwa vya Zanzibar ambako tutachangia kujenga kituo cha afya Zanzibar ambacho tuna imani kitawasaidia wenzetu walioko Zanzibar. Nafarijika kusema marathoni yetu ilifunguliwa na Mheshimiwa Mama Mariam, mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ndio alitufungulia marathoni hii siku ya usajili. Lakini jambo zuri ni kwamba marathoni yetu siku ya tarehe hiyo itakuwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kama mgeni rasmi. Kwa kweli hatuna kila sababu ya kutosema asante. Asante Mungu, lakini asante Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito huu wa kujumuika nasi siku hiyo. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao mmekuja siku ya leo. Mheshimiwa, karibu sana. Mpe maua, mpe maua yake, mpe maua yake. Mpe maua yake, mpe maua yake. Mpe maua yake, mpe maua yake.
Washiriki mambo, washiriki wa CRDB Bank Marathon mambo. Nichukue nafasi hii kushukuru sana kaka yangu Majid, mkurugenzi mtendaji wa CRDB Bank, lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana kwa uwepo wake Dr. Kisenge ambaye ni mtendaji wa JKCI. Nishukuru sana dada yangu mkurugenzi wa CCBRT. Mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa na ushirikiano mkubwa ambao benki ya CRDB imeendelea kuonyesha kwetu serikali. Kwa naomba sana tuwapigie makofi mengi sana benki ya CRDB. Hili pia nimekuja hapa kwa heshima kubwa ya rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Nilikuwa nikifuatilia sana CRDB Bank Marathon wakati niko kwenye mikoa mingine, lakini kwa kuwa nimekuja mjini, nilipoalikwa nikasema basi na mimi ndiyo nafasi yangu ili niweze pia kushiriki na ninyi. Nikushukuru sana dada yangu Tuli kwa sababu alishanionya mwanzoni kwamba nisikimbie, lakini kwa kweli nilichokuwa nimepanga ilikuwa ni riadha ya nani stop, ili nione aliyekuja kushangaa na ili nione pia aliyekuja kweli kwa ajili ya matembezi haya. Sasa niseme maneno machache. Jambo la kwanza, sisi wote hapa ni matokeo ya ubebaji wa mimba kwa mama zetu, na kwa mantiki hiyo sisi hapa tuko wazima hivi tulivyo kwa sababu ya utimamu na uhodari mkubwa wa madaktari wetu katika vituo vya afya na hospitali ambao ndio waliwasaidia mama zetu tukawa hivi tulivyo leo. Benki ya CRDB inachokifanya, inafanya marathon hii ili kuweza kupata fedha ambazo zitasaidia kuendelea kutatua changamoto nyingi zilizopo kwa watoto, lakini zaidi kwa wajawazito hapa kwetu nchini. Na kwa sababu hiyo, kama ambavyo mkurugenzi mtendaji wa CRDB amesema kwamba fedha zitakazopatikana basi zitaendelea kutatua changamoto hiyo, lakini pamoja na kwenda Zanzibar kuweza pia kutatua changamoto ya ukosefu kidogo ama uhaba kidogo wa vituo vya afya, ambapo amezungumzia kwamba fedha hizi pia zitajenga kituo cha afya kule Zanzibar. Na kwa mantikio, hebu tumpigie makofi sana kwa maamuzi makubwa ambayo pia ameweza kuyafanya. Lakini ndugu zangu, juzi hapa nilikuwa na wenzangu nilikuwa na Bima Walk. Jambo ambalo niliwaambia ni kwamba Watanzania wengi tunapaswa pia tuwe na utamaduni wa kuwa na bima, hasa bima za afya pamoja na bima zingine, ili tunapopata changamoto ya kiafya basi tuweze kutumia bima hizo angalau kupata matibabu ambayo yako vizuri zaidi. Na kwa mantiki hiyo, kupitia benki ya CRDB Marathon leo niendelee pia kutangaza kwamba watu wajitokeze kujisajili ili kushiriki marathon hii, lakini pia wajitokeze kufungua akaunti zao kwenye benki hii ya CRDB. Kufungua akaunti zao ni njia mojawapo pia ya kushiriki marathon, kwa sababu ili benki ikue inahitaji watu ambao wamejiunga na benki, ama kwa kuendeleza huduma za kawaida ama kwa kukopa na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kuwaasa Watanzania wengi kwamba huu ni muda sasa wa kutunza fedha zao benki ya CRDB, ambayo imeona umuhimu mkubwa wa kusaidia maisha ya mama mjamzito lakini na mtoto, ili kuweza pia kupata kizazi ambacho ni kizuri zaidi. Tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu wa 7, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajia kuwa na ugeni mkubwa sana wa viongozi wakuu wa nchi mbalimbali za Afrika, lakini na baadhi ya wakuu wa mashirika na taasisi za duniani. Lengo kubwa ni kujadili kuhusiana na mambo ya human capital. Kwa mantiki hiyo, tutaanza kupokea wageni hao ambao ni wageni wa Mheshimiwa Rais, lakini dhana kubwa wanachokifanya CRDB Bank ni kuboresha human capital inayoweza kutumika kwenye transformation ya uchumi, lakini zaidi transformation ya maisha ya kawaida ya Mtanzania. Na kwa mantiki hiyo unaweza kuona kwenye mnyororo huo sasa wa thamani, CRDB Bank sio tu inasaidia mama mjamzito na mtoto, lakini pia inaangalia maisha ya baadaye ya namna ya kutengeneza uchumi wa Tanzania unaoweza kuwa na kizazi bora, kizazi chenye afya, chenye afya ya akili lakini na afya ya kawaida, ili kuendeleza uchumi na kuweza kuleta maendeleo kwa Watanzania wetu. Na baada ya kusema haya sasa, mimi nashukuru sana, na kama nilivyoahidi kwamba tarehe itakapofika ya tarehe 13 kama ambavyo amesema mkurugenzi mtendaji, mimi nitashiriki kilomita 21 zote, na nitatamani sana kwa kweli siku hiyo basi hata mimi nianze kuandaliwa zawadi kabla ya mchezo wenyewe, na mnikabidhi kabla sijaanza, ili msije mkanigeuka. Basi baada ya kusema haya, nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki na asanteni sana. Sasa nikurudishie Datuli ili uendelee na ratiba ambayo iko mbele yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.